Mbona watu mmepoa? Mambo vipi? Ehe, hapo tunaenda sawa au vipi? Kama ambavyo Mbaba VC alitangulia kusema kwamba Furaha FM na Furaha TV tuko hapa leo kwa ajili ya Backbencher, kipindi kipya kabisa kinaenda kuanza, ehe, na watu wako ambao tutakuwa tunakiwasha na kukinukisha pale kwenye Backbencher ni sisi hapa watatu. Of course kwenye kila mahali kuna backbencher, au sio? Hata hapa tulipo backbencher wapo. Sasa hapa sijui backbencher ni kule, wale kule ndo backbencher eh? Sijui mmenielewa kwamba kanisani lazima kuna backbencher, msikitini kuna backbencher, kila sehemu kuna backbencher, hata darasani pia kuna backbencher. Sasa backbencher sisi hapa ni wale backbencher wa darasani. Of course naamini hapa watu wote tunafahamu sifa za backbenchers au vipi? Ah, mbona mmepoa? Mimi sipendi vibe lenu liko chini sana. Watu wote tunafahamu sifa za backbenchers, si ndio? Sasa wale backbenchers wote ambao mlikuwa mnakutana nao nyinyi madarasani, sisi ndo marais wao. Yaani hapa kuna rais anaitwa Alex Mgeta, alafu huku kuna Pasco Busenga. Hey, sio mchezo, ni noma, ni hatari. Alafu mimi ndo Montres wenu. Ushawahi kukuta backbencher na Montres? Nani amewahi kuona backbencher na Montres? Hamna. Sasa mimi ndo backbench, I mean Montres wa backbench au vipi? Backbencher, mbona umepoa mwanangu? Vipi? Au ndo zile fimbo za jana bado zinauma?
Hapana, unajua backbench lazima uwe unatafakari eh.
Aha.
Yaani backbench sifa yake anakuaga ni mpole ukimwangalia kwa sababu hawezi kujibu maswali.
Ah, we.
Unajua hicho kitu eh?
Backbencher hawezi kujibu maswali.
Unaweza kuwa unajua swali, mwalimu anauliza, jibu unalo, lakini kwa kuwa ni backbencher, huwezi kuwasaliti wana, unakaa kimya.
Kwa hiyo hata kama unalijua jibu wewe unauchuna.
Hata kama unalijua vipi.
Ah.
Kwa hiyo mimi hapa hivi nilikuwa nakuangalia tu. Siwezi kuongea ila
Mbaba VC, naomba kipaza kwa ajili ya mwanetu Pasco. Backbencher mmoja mmemsahau. Au huyu ndio ule mtukutu kabisa?
Mambo ya kusahaulika haya.
Mambo ya kusahaulika.
Alafu bwana, ukiwa mwanafunzi wa backbencher kuna ujinga fulani hivi unakuwa unauwaza.
Upi?
Hapa nilikuwa nataka nitoe kioo nikiweke hapo, si umevaa sketi? Nione umevaa nini.
Unaona mambo yako, unataka kuona kufuli? Hamna kufuli ya uoga alionekani.
Na unaita kufuli. Mimi kajua wazee wa zamani wanaita kufuli. Maana
Ah, juzi juzi nani Pasco alisema linaitwaje kabati?
Kabati hiyo inaitwa kabati.
hiyo kabati miaka ya 1963 hivi.
Kabati lipi sasa? La nguo au la vyombo? Ah, we tuache.
Sasa wewe ulikuwepo?
Ah, tuache kidogo.
Sikilize, ukienda kununua kabati unaenda dukani au vipi bwana? Ukifika unamwambia muuza duka, naomba kabati nyekundu.
Ah, we.
Au ioni, afu yeye anageuka anaifunga kwenye gazeti bila wewe kuiona, anakukadiria tu kwamba hii inaingia pale.
Inakutosha?
Lakini siku hizi zinaonekana tu.
Kwa makabati siku hizi yako wazi. Makabati yanatembea.
Kabati tena. Ya. Sasa hivi wanaita kabati, wanayataja kama majina yao.
Basi sawa, tuko live pale Furaha FM, ukiingia 90.9 tuko live sasa hivi kwenye radio, tuko Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga pamoja na Pwani kwa ujumla 90.9 unatupata hivyo. Backbencher ipo kwa hewa right now, marais wa backbencher duniani, si ndio? Lakini pia tuko live pale YouTube, ukiandika Furaha TV unatuona live and direct kabisa kutokea Tembo Kuruka Mlimani City.
Ya.
Unapata kila kitu hapa, ukitaka vinywaji chochote unachokitaka. Na wewe kama uko nyumbani sasa hivi unaweza ukasogea eneo la tukio, kwa sababu mambo ndo kwanza. Mbona unaniangalia hivyo?
Endelea.
Mbona kwa nini unaniangalia? Kwa nini unaniangalia hivyo?
Kuna kitu najifunza.
Nini?
Unaongea kama sio backbench.
Naongeaje?
Yaani wewe unakuwa una akili sana wakati backbench hatunaga akili.
Ah, sasa hiyo umekariri. Unajua backbencher kitu kimoja. Backbencher kuna wale ambao magenius.
Huyu backbencher ni wale wadada shuleni wanakuja, kwenye begi kuna wanja.
Okay. Okay.
Umeona bwana? Kwa hiyo anakuwa amebeba wanja.
Au nimevutiwa na backbencher mmoja.
Sisi hatujui wenye miwani. Mnavaa miwani mna akili. Wewe unavaa miwani hujawahi kuwa wa kwanza darasani.
Huyo ni Pasco sasa.
Unajua kuvaa miwani heshima eh? Wewe hujawahi kuonaga mwalimu ambaye ana miwani anapokuangalia kwanza?
Oya, unajua mimi wakati nasoma primary kwanza nilikuwa napenda sana watu wakivaa miwani. Kwa hiyo nilishai kujisingizia naumwa macho. Au vipi bwana? Unajisingizia unaumwa macho ili upewe miwani.
Lakini nilikwama kwa sababu huwezi kupewa miwani alafu unakuwa wa 55 kwenye mtihani. Sasa hiyo miwani ya kazi gani? Yaani unaangalizia nini?
Sawa. Sasa wewe umeelezea uliwahi kutumia miwani shule na ukadanganya. Mwanetu Pasco.